Mtazamaji wangu unaonitazama katika TV ambayo unaonitazama, wale ambao wananitazama kwa simu, majina yangu ni Nabii Daktari Jeremiah Ngei. Mimi ni mhubiri na mimi ni nabii. Zaidi ya yote mimi ni mwimbaji basi wa nyimbo za Injili. Naitwa Nabii Jeremiah Ngei. Nakukaribisha katika kipindi hiki ambacho unanitazama live. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo basi kama Mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali na hakika amenipigania. Nataka nichukue dakika chache niweze basi kukutabiria na niweze basi kukuonea mambo ambayo yamekuwa yanakusumbua kwa muda mrefu sana. Najua umekuwa umeteseka na umehangaika na umejaribu katika kila njia zote, lakini mambo imeshindikana. Nataka nikwambie ya kwamba vile ambavyo unaona giza ni kubwa katika maisha yako, ndivyo mwangaza wa Mungu ni mkubwa, ndivyo Mungu anavyoandaa mwangaza katika maisha yako. Kuteseka sana sio kukufa sana, bali kuteseka sana ni kupata ushuhuda sana. Bwana sio sana. Najua umepitia wakati mgumu, umepitia kuteseka, umepitia kuhangaika, lakini licha ya mambo yote, licha ya kutukanwa, licha ya kudharauliwa, licha ya mateso, Mungu yuko pamoja na wewe. Umepitia hali nzito, maisha yako yamekuwa maisha magumu, maisha yako yamekuwa maisha ya kilio na mateso, kuhangaika na kuteseka. Nimekuletea habari njema, nikwambie ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Mungu ako na mpango wa baraka. Mungu ako na mpango wa kukuinua. Mungu ako na mpango wa kukupeleka mbali. Kuna kiwete mmoja ambaye alizaliwa akiwa kiwete, na alikuwa anaamka asubuhi anaenda kukaa katika mlango mzuri wa kanisa. Alikuwa anaenda anakaa hapo kwa kanisa anangojea watu basi waweze kumchangia sadaka. Lakini siku moja Petro na Yohana wakawa wakienda kanisani na wakaonana na yule kiwete. Yule kiwete alipoona Petero na Yohana alitaka apewe sadaka, lakini Petro hawakuwa na chochote. Wakamwambia yule kiwete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uanze kutembea. Basi yule kiwete akaanza kutembea. Maandiko inasema kwamba nguvu zikamjaa miguuni pake, akaanza kutembea. Basi wakaingia kanisani, wakaenda kanisani na kina Petero na Yohana. Yule kiwete akitembea, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Maandiko inasema vizuri sana, inasema ya kwamba yule kiwete akaenda akirukaruka na akimtukuza Mungu. Wale waliokuwa wanamchangia sadaka wakajawa na mshangao, wakaulizana maswali. Basi kwani viwete wameanza kutembea kutoka siku gani? Wakaanza kuulizana maswali na wakastajabu mambo yale yaliyompata. Kuna mambo umekuwa unapitia, kuna matatizo umekuwa unapitia, watu wamekuzoea ya kwamba wewe ni mtu wa shida, ya kwamba wewe ni mtu wa kuteseka. Nami nimekuletea habari njema, nikwambie leo na kuanzia katika hii, Mungu anaenda kugeuza historia ya maisha yako. Mungu anaenda kugeuza muonekano wako. Mungu anaenda kugeuza maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa unapitia mateso, umekuwa unapitia kudharauliwa, umekuwa unapitia kutukanwa, umekuwa unapitia mateso. Wewe umekuwa mgonjwa. Nataka uchukue hatua ya imani. Unipigie simu. Unipigie tu simu. Usiniambie nini nakusumbua. Mimi nitakutabiria, nitakuonea mambo yako ambayo yamekuwa yanakusumbua. I will prophesy to you. Nitakwambia nini kimekuwa kinakula maisha yako. Nitakwambia mambo yamewahi tendeka kitambo. Nitakuelezea, nitakupatia suluhisho ya maisha yako. Nataka uandike hii namba. Unaitazama kwa TV, unaitazama kwa simu, unanisikia katika kipindi cha redio. I want you just to call me. Nipigie simu, nitakutabiria na nitaomba na wewe. Namba yangu ya simu ni 07 52 87 59 93. Namba yangu ya simu ni 07 52 87 59 93. Namba yangu ya pili 0110 86 92 43. 0110 86 92 43. Narudia tena kwa mara ya mwisho.
Chukua kalamu, andika namba yangu. Chukua kalamu, andika namba yangu. Usipuuze, nitakutabiria na nitakuombea. Nitakwambia nini imekuwa inakula maisha yako. Nitakwambia nini imekuwa inakusumbua. Namba yangu ya simu ni 0110 86 92 43. Naitwa Nabii Daktari Jeremiah Ngei ama Prophet Dr. Jeremiah Ngei. Mimi ni nabii wa Mungu. Nimezaliwa nikiwa nabii. Nilizaliwa na Bogo nikakataa kufanya uganga. Basi nikaamua kuwa nabii wa Mungu. Nimeombea watu wengi wakafanikiwa, wagonjwa wamepona, watu wamefanikiwa kupitia tu kinywa changu. Maandiko yanasema ya kwamba kwa kinywa cha nabii Israeli walikombolewa, na kwa kinywa cha nabii Israeli walihifadhiwa jangwani. Mungu akubariki. Bye bye kwa sasa. Bye bye kwa sasa. God bless.